بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in، amma ba'du، rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Chimo katika chiwo cha hadithi 40 za al-Imam an-Nawawi, na hii ni hadithi ya 15, hadithi ya 15, nayo inakhkodhera haqu dhaifi wal jari, inakhkodhera haki za marti na haki za jirani, na kudora haki ya marti na muntu na kuondoka kudora haki ya jirani. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, pokela Abi Huraira pokela hadire radhi za mujitu zina mishkilileye zina wiluke, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume mujitu rahma na amani iluke, qala, mtume hadire, man kana yu'minu, muntu ujehamino billahi, ujehumamino mujitu, wal yaumil akhiri, hamino siku ya akhera, siku ya jeza na hisabu, siku ya kiyama, siku ya akhera, falyaqul khairan au liyasmut, nakodhe jawabu na hadi ya khairi, au liyasmut, ama na mamale. Waman kana yu'minu billahi, na muntu ujehondoko mamino mujitu, wal yaumil akhir, hamino siku ya misho, siku ya kiyama, siku ya jeza na hisabu, falyukrim jarahu, namkirime jiraniye. Hadile waman kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri, na muntu hamino humamino mujitu na siku ya akhiri, maana siku ya kiyama, siku ya jeza na malipo na hisabu, falyukrim dhaifahu, na ondoke na mkirime martiye. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ipo kero ni al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim. Isa tena hadithi hii zintu zitatu muhimu zinakodhero kodhera muntu limile lamna yaita kuondoko takudoro, inakodhera tarafu lamna yawe takondoko takudoro jiraniyo, takwa heshima, takwa kirimo, inakodhera lamna yawe takondoko kudora martizo na kizihafidha na kisikirima marti zako. Ngala dini yitu ni dini kamili, shiletelele kila moi mpele hakiye, mpaka mba pele hakiye, mpaka hayawani pele haki zao, wanadamu pele haki zao, muke nazo haki ka mublive, mubli na haki ka mukewe, wana wana haki ka wazere wao, wazere wana haki ka wana wao, jirani na haki ka jirani menziwe. Isa hizi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam akichibarsha jisasi kuisha ka akhlaqi sura, kuondoka kupendana, kichiza mtu kumingilila menziwe hakize, ni muhimu zaidi. Isa tena hadithi hii chinakabilowa ni katika hadithi nkulu nkulu zina udaraja nkulu nkulu, inamfaramu maadamu kuondoka kudora limile. Na kabilowa baadhi ya wanazioni wahadire innahu thuluthul islami, hadithi hii ni islamu thuluthie, islamu zime ichibigwa mahala ntatu mahala muba ni hadithi hii hingilo nokadujisayo muhimu. Walmaqsudu, na maksudi nayo niyo na kichibarshani hadithi hii na suluwani kitu alhathu ala qawli lkhairi, kuondoka khtemuka jawabu za khairi au sukuti, ama kuondoka kwawe na kumamala limi ili kwawe na kuondoka na kilhafidhani neema nkulu za mujitu subhanahu wa ta'ala limi ili wengine atakenda daraja nkulu katika janna kakumdhukura mujitu, kusoma Qur'ani, kuhadishi za watu, kufanya jabu za khairi, na wengine atakingira ntini mantini za jahannamu kwa kuondoka kutumika katika unamima, kutumikira katika hamasho, kutumikira katika khtanda wantu, kutumikira katika shakaba wantu, na kama hizo ya khairi. Limi ili ni muntu kuondoka kwaye na kilitumikira katika kumdhukura mujitu Qur'ani, kwaye na kamura zema na kureba ziwovu. Isa chingine katika hadithi ipokela na sahaba mkulu kama huyu Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu ardah, na kuhada Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi ndizo zaye na kishifaramo shifaramikila shitakuliwana hapa duniani na akhira.
Lakini shiza kizijiwisha shitakhasarata hapa duniani na oko akhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake na kuhada, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, muntu uje humamino mujitu, muntu humamino siku ya akhira kwa iko siku itakhsimama mbele za mujitu itakhsabatanoa chihaba na shukuru chivave hamina ni muntu mu'mini hadire nayo al-imanu yu'minu hapa nakabilowa so kwa ni islamu na kafiri, al-imanu al-kamilu maana imani yo kuondoka kayo na kamilika kupata radhi za mujitu hadire nanko shikamanishiza na akhira iwa kwayo iko siku ya kiyama iko siku akhira itakhsabatanoa kila mo itakhsabatoa na falyaf'al muntu mamino mujitu yuminu billahi wal yawmil akhiri hamino falyaf'al nafanye alkhisal almadhkurat zintu izi nakuyo izi wene fanya chiwawe huma mina mujitu ni muntu muumini chimaliza humtia mujitu siku ya kiyama na iwa kwa yiko tasabatanoa fanya zintu izi za mtume kishifaramo ni zimpi hadire falyaqul khairan limi ili tumila kuondoka khtemukila jawabu za khairi au liyasmut ama chiwawe ntuna jawabu za khairi kuhada mamala takhpata amani takhpato khairi china kabiloa ni kuwaye na kuondoka na kodha na kubarama na kusomesha na kuhada chiwawe nao chintu cha khairi kuondoka kodha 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 inenza lakini chiwa jawabu pima Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuchimamala zaidi shikodha haba shikodha muntu kodhizi kwa haba ni muhimu kakhsata kuondoka takitemuka ikilma itakangamiza wantu takuwa na kinga kahalaka waliyadhu billah. Isa ikilma hiyo pima na iwa malaika wako wakalento wanakandiko sendeka itemuka ijawabu keshoke kashalaya tambeleni ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid hatemuki chintu madamu illa malaika katika suratu Qaf yimwadire illa malaika wakalente wanakaandika kila yawe takhtemuko khula zile nakandikowa isa ichiwa ni khairi itakuwa ni khairi, ichiwa ni shari takuondoka takuadhibiliwa waliyadhu billah. Hadire wanazuoni wa kumanganyize hadithi ine hadire ndizo kumanganyizo adab muntu islamu shipatikana stendo izi zineze kake oyo takuwaliwanile duniani na akhira. Na hadithi hizo ni zimpi? Ni zasimanzine shpisiro yakanda na kuhada man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akishfarama hadi muntu mamino mujitu na hamino siku ya kiyama hamino siku ya jeza na hisabu hadire falyaqul khairan au liyasmut, na hade kodhi ya khairi ama na mamare. Ndio hadithi hii. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya pili nayo ni katika akhlaqi nkuru wazinambarsho maadamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, min husni islami almar'i, islamu bora ni sura kamuntu islamu, tarkuhu ma la ya'nihi, kuondoka kulata chintu hachimkhusi chizakingilila isma jawabu zikhusi kuondoka kuwawe na kizilata fasiri ile hadithi hiyo manzine kabla Isa. Na hadithi ya tatu ikumanganyizo adab na akhlaqi za mtu islamu nazo ni hadithi muda Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba mililo mambile ausini ya Rasulullah, maana mpawasia ewe mtume mujitu mambile la taghdab, si ghadabike si shikuwashtana huharika darishtana. Hiyo ni ya tatu itakuwa kifasira ichia tena insha Allah taala katika hadithi na kuyo. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam, hadithi yane katika hadithi muhimu muhimu hadi la yu'minu ahadukum, nayo chisomele manzine imani ya moi katikino haikamiliki hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, paka mpenzereza nruwe yaye nakpenzereza ruhuye. Shifasirile ka urefu jisa sura ka ule shifasirilo hadithi hiyo isa na ngala muhimu ya limi ili sillate ni kama simba hataye funzila umo karka ijeni umo amanini na wantu wako apote wa mamanini simba mara mochilawa mana ba mzima ba hayawani ba nani ba hendo mtafuna humuja isa tena naye Mtume sallallahu alayhi wasallam hadiya inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati, maadamu takuondoka taki Temka ikilma tu moi min ridwanillahi taala itakuondoko itamsababishiro kilma hiyo kwayo kupata radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ma kana yadhunnu an tablagha ma balaghat, takudhanna ba kwayo itakoma itamkomeza daraja yaye khadiru lokondoka koma hadire yuktabu lahu biha ridwanuhu ila yaumi yalqahu, hadiye takuondoka takandikilo radhi za Mujitu mpaka siku yaye takudirkamano na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Uyu na radhi za Mujitu kakilma mutu ikhulazilo enzere hadire chintu chimridhishize Mujitu, chimridhishizo furahishize ndu Islamu, amurile jawabu mape mdhukurile Mujitu imridhishize Mujitu itahukumiza daraja nkulu Mtume sallallahu alaihi wasallam adiro hadire na ya pili naye nini limi ni lilo tu wa inna rajula la yatakallamu bilkalimati, na uko mingine naye itakuondoka itamfutuka ikilma tu hadire min sakhati llahi waliyadhu billah, itakuondoka itamghadhabisha Mujitu, itakuwa ni sababu za kupata ghadhabu za Mujitu. Wala ntakudhana yuko au itakadira tamkomeza hapo tuzeni bashari mape tu ni ije tu hadire yaktubu Allahu lahu biha sakhatahu ila yaumi yalqahu, Mujitu tamandikila ghadhabuze mpaka siku ya itakuondoko takudirkamana na Mujitu subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah, kuwawe takuondoka wakati wote na kuinsho nazo ghadhabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kai kilma tu ikhulazilo imudhilo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Nimi ili tahadhari sahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, chiwawe muntu hamino Mujitu hamino siku ya kiyama, basi falyaqul khairan, fikira kilma ina kunrawo ni khairi hada au liyasmut, ama imamalile ingile amanini ingile sende kapata ghadhabu za Mujitu. Isa tena moi katika wantu wema hadire uziza lima lazimta sukuta, ni kwa sababu gani lazimilo kwawe kumamalaka vingi ni muntu mbona hii mamalila tuwe ha qala lianni hadire lam andam ala sukuti qat, hata siku moja ntaku siku yami nondoshero niyutiro kwa sababu ya kuamini mamere, hata siku mo siku yuta kuamini mamere siku yuta. Waqad nadimtu ala alkalami mirara, lakini niyutire mara nyingi kodhi kwa inla zile yenzele yangamiza kalbi ya wantu hata baada ya miaka 60 wantu kasa ikodhi hondoka ikumbuka, hata baada ya shkhadaratu kasa ikodhi tu mui na mui hondoka ubigana utawanya namazi wantu milioni ufo ni kodhi tu wantu ukodhele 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 yalla mibomba yashikiziza na kila chintu. Isa waqala Luqmanu libnihi Luqmanu al-Hakim rahmatullahi alayhi, mambile maanawe katika aina mpuwasia mambile law kana alkalamu min fiddatin, law kawakodhi za izi za maadamu na kiskodho ni fedha, maana ni kama ipimila na fedha hadire lakana sukutu min dhahabin, basi iyo kumamara ni ka dhahabu sulakuwa kodhi sulakuwa ni fedha tu, lakini iyo kumamara ndiyo ino daraja nkuru isulakuwa ifanyiza kadhahabu, ni kama chintu ifanyiza kadhahabu jisacho na khima, maanaye kodhi khima ni kama fedha tu, lakini kumamara khima ni kama dhahabu. Isa nakabilowa Ibn al-Mubarak hadiye law kana al-kalamu fi ta'ati llahi min fiddatin, law kilma kiskodha we kuwazo karka taa ya Mujitu, hata sio karka kilma mbovu mbovu, karka taa ya Mujitu min fiddatin ni kama zina qima ya fidda, hadiye lakana sukutu an ma'siyati llahi min dhahabi, kwawe na kuondokana kumamala mikilma yatakuondoko maansa Mujitu sulakuwa ni kama dhahabu zina ukhima, maana ina ukhima nkulu. Hadire alkalimatu in kharajat min lisanika la tamlikuha, kilma mara moja khulawa hi milki veimo kanani kako ndako imilki ile, lakini ichukhulawa we bas tena hi milki itakenda itakuharika adari tu itakuhariko ukasize utakabila munu utakabila chindrimu utakabila sukari ukasize jisi hadi jisa iko jisa hadithi za Mtume zipokela jisi takuondoka takabila pilipili takabila ije takidegesha yokodhi soba jisawe hadiro isa nakuhada wanazuoni almaqalatu thalathatu aqsamin, nadire kodhi hizi za wanadamu hukodho kulawangana mahala tatu tu.
Hadile khairun, ama ni za khairi nakodha kuwaye na kamura wantu zema, ama na mdhukura mujitu, ama na kubarisha wantu Qur'ani, ama na kusoma Qur'ani akhtemuka kandira izi za khairi. Wa sharrun, ama ni shari, nakhforjisha wantu, nakhtanda wantu, na kulaana wantu, nakhshakaba wantu, na kuhamata wantu. Wa laghwun, ama laghwi ni mibashari tu, milagwi ntayana la siwo khairi wala siwo shari. Isa na kuhada falkhairu huwa almatlubu, khairi ndio inakhsuluwa, khairi fanya wingi masiku mazima, muntu mzima shikadara mdhukura mujitu. Ya ayuha alladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, limilo silmamare Mtume wa sallam adile limi nawel meimaika kumdhukura mujitu, ha silmamare inakhsuluwa baba de karka ndio almatlubu silmamare. Lakini washarru, na shari huwa almuharramu, niyo ri haramu muntu kuondoka kumhamata menziwe, kuondoka tarakodhi apa peka apa peka apa. Hata Mtume wa sallam la yadkhulu jannata namam, muntu na menye hinenduka namima tarakodhi apa na apa ingili janani. Isa tena wallaghu, na milaghwi, wa idha marru billaghwi marru kirama, muntu chiwona mahala mibashari, miforji, minini, matezo, minini taina maana iondokere nta ina isma maana takuwa na kuondokana kubasha wakati wo. Wal afdalu an yaskuta anhu, iyo laghwi khairi kimamalila we sendeka ifutuka ijitu mape. Isa tena kuhada yakandra die man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, Mtume anakichowasa yuje muntu amino mujitu amino siku ya kiyama, falyaqul khairan au liyasmut, na kodhe jawabu ya khairi ama na mamale. Chigabali cha pili cha hadithi jina kuhada waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, na uje muntu mamino mujitu na hamino siku ya kiyama, falyukrim jarahu, na ondoke na mkirime jirani, na kichibarsha jirani kwa na haki nawe jirani, na haki min kamali limani, maana muntu imani kuondoka kamilika Mtume kichibarsho wa sidqi lislami, na uislamu kwawe ni bora walilla hadira alihsanu ila aljari, kuondoka kumtendera wema jiraniyo. Majirani kama waondoshero ni makafiri hata wasilimiro ka akhlaqi sura za muntu islamu ko jiraniye chondoka jisai chimtendo wema shikodo naye kazema chimsaido chimheshimo mpaka wasilimiro. Walbirru bihi, kumtendera wema. Walkafu an adhahu, kuretama na kuwawe chizamdiba jiraniyo, tahadhara kwawe na kuondoka na jiraniyo. Sa Mtume sallallahu alaihi wasallam khuburilo na kabilo jirani na kosoto no kuwawe ni numba kanumba tu na kabilo wani hata dukani jirani uni jiraniyo chiwawe tuna chintu mazime, ntana chintu mazime yena khazime chisula pasa chintu mapempe saida akhlaqi sura muamala msura. Na kabilowa laqad ruwiya anna aljara 40 baitan, kabilo wakati ya Mtume hadila numba jirani ni numba 40 jisi, numba 40 chinume, numba 40 jisi kakubli, numba 40 jisi kakusoto. Lakini naziona kwamba hapo wakati o numba ziweko karibu karibu, leo numba ni kule kule. Kabilowa maana hafa mui mzima watu wanaiwane khair, watu islamu ama majirani wanaiwane hali, wanasaidane, wanarahmane. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, wenye kupendana kurahmana watakurahimana mujitu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, rahmani wako karkanti jirani zo ahlizo na yatima maoghomu wa iwe hali yarhamukum man fis sama, itakin rahmo ni mujitu jalla jalaluhu. Liljari huququn, nakabilo uyu jirani islamu dini yitu yondoshere imekele haki kila mui, kila muni lazima kumpa hakiye. Na kamilo anaziona kwa hada idha kana aljaru musliman dha qarabatin, chiwa jiraniyo ni muntu islamu chimaliza nanko ni akraba yako ni ahliyo, hadire falahu thalathatu huquqi, nazo haki tatu: haki ya kanda ya jirani, haki ya pili haki ya Uislamu ila Islamu menziwe, haki ya tatu ni haki ya undu ya qaraba. Na kabilowa in kana musliman ghaira dhi qarabatin, na chiwaye jirani oyo ni Islamu lakini si ahliyo, falahu haqqani, nao haki mbili, haki ya Uislamu Nruo islamu nruo chiwawe no haja lazima kwawe na kuondoka na msaida na mheshima na mdarajisha na haki ujirani. Hadire wa idha kana kafiran, ngala islamu jisawe no heshima chiwaye jirani ni kafiri na mshirika mujitu ha hadire mujitu tasa karahma zemekele haqi sondoke bashiriza we ghaira dhi qarabatin, ni kafiri tana qaraba nawe su ahliyo, falahu haqqun wahidun, na haqi moyi nayo haqu aljiwari, haqu ya jirani. Sasa muhimu na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wa ardah china kingilan rani jisasi pata faida katika maneno aya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire kisayo kifaidishasi kichimanfaisha kwasi chinazo akhlaqi sura china kuinsha jisa sura china kupata radhi za mujitu na china kupata janna ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu na kuhada uziza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayu dhambi a'zamu, dhambi gani ndiyo kulu zaidi kamujitu? Hadiri an taj'ala lillahi niddan, kuondoka mshirika mujitu, kumfanya mtu mwingine wawe maabudira kwa mujitu na mshirika mwingine. Wa huwa khalaqaka, naye hali ya mujitu onzoshoro khunziro we kuondoka kwa hada mujitu na umana mujitu na umuke kwa mujitu mwingine kuabudira iwa kuabudira salamu nani, iyo ni katika madhambi makulu makulu. Hadire qila thumma ayu, chimaliza uziza Mtume, thumma ayu ya Rasulullah, chimaliza baadhi ya shirki ni dhambi gani nyingine nkulu? Qala an taqtula waladaka, kuondoka kumublamanawo, makhafata an yat'ama ma'aka, kuwawe nakhtia kuwaita kuja nawe mitamtomolela riziki mitam ijai kuwaye inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, menye kuruzuka wantu ni mujitu wako wantu hutomola mimba nakhtia mina wana awa basi na kwa khadira kwasomesha kuwalisha takhtomora pimi hadira oyo ni katika madhambi makulu makulu. Maana ondoshere mlango wa mujitu toshizeruye ndiye na kuruzuku wantu ni katika madhambi makulu makulu. Qila thumma ayu, uziza Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza baada hapo ni dhambi gani nayo ndiyo nkulu? Hadire an taznia halila tajara yarika, kuondoka kwawe na kuzina na jirani, mke wa jiraniyo. Hadire kuondoka kumghura mkewe, mathali mubli kusafari enzele Dubai, enzele Saudia, enzele pinafanya kazi wakati habumontako ondoshele mghurile ghurile mtire maneno kila chintu ondoshele zinile naye ni katika madhambi makulu makulu takhpatuwe cho kuondoka kuzina na mke wa jiraniyo. Kuondoka kuzina naye. Chimaliza hadire hadithi pokea na Imam al-Bukhari na hayo nyingine hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada wallahi la yu'minu, wallahi maana haamini, maana haikamiliki imani ya mtu. Chimaliza hadire tena wallahi la yu'minu, wallahi na kulapaka ina mujitu haamini, haikamiliki imani. Rapili mara tatu hadi wallahi la yu'minu, wallahi na kulapa haamini, haikamiliki imani, sio muumini kamili. Hadire qila man ya Rasulullah, nasile mara tatu we nani huyo amini ya Rasulullah, nani imani haikamiliki ya Rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu biwaiqa uje muntu jiraniye hadire hasalimiki na sharize limilo lwovu amalizo mbovu kwayo jiraniyo hata na khutia kwayo jiraniyo na kuudhika na kudibika na mkhiansata na mdibaka mikelenda na khadara kulala na mdibaka mijintu na mfungilandila na mdiba na mzibiza mitala fanya zintu vituko lamna kalamuna. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam huwi muumini kamili hupati daraja katika janna wena uhali kama iya. Hadire na yingine tarafa jirani, maana hii inakozera tarafu ya zintu tatu skuru skuru, tarafu ya limi, tarafu ya majirani na tarafu ya dhaif, tarafu ya marti. Hadire an Abi Huraira tapokela radiyallahu anhu ardah, hadire qala rajulun ya Rasulullah, sahaba Sidna Abi Huraira na kuhada ile muntu mambile ya Rasulullah, ewe mtume mujitu, inna fulanata tukthiru min salatiha wa sadaqatiha wa siyamiha, muke fulani uko hadire hufanya wingi wasalaze masku munti na kusalla masku mazima sima masalla na chimaliza kutomora masadaka Chimaliza muntu inako nafunga ghaira annaha, lakini buyi ni moi tu, annaha tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini humudha jirani kalimile limile ntune libovu, lakini masiku mazima na maabudi ya mujitu muntu mzima nafunga masadaka ndiye nakhtomolo hadiri qala hiya fi nnari, oyo ni muke muloni. Subhanallah, ni khatari. Nini sababu? Limile. Isa tena hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam tarafu ya jirani nako, ma zala Jibrilu yusini biljari, adire jirani Jibrili walikuwa kumpa wasia jirani, halla halla jirani, halla halla jirani, hafidha haki za jirani, hata ntoshezeni kwaye hata jirani takhtilowa bakar kadahalia michifa kwaye tukundahalata. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire tosheze jisiyo bajisayo muhimu hadi wa ikramu ljari na chusulakiwa lamna gani hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, namkirime jiraniye. Wanazuona kwa tamkirimai hadire biziyaratihi, kuondoka wekaondoka kumziarata, kumiwa halie, kuondoka wawe na mziarata, shimona wawe na mpasalamu, tad'uhu ila albaiti, kuondoka kwawe na mvila mara zingine ndo ama wana walate ama chiwa kako ntukupika lelo kaka tayiko chintu mape shtahaja chintu mape ndo chiwawe mubliwo ntako ntuna nafasi ikhsaidana hadire watukrimuhu, kumkirima huyu ni jirani yami, huyu ni moi katika sababu za imani yakamilika michondoka chimhafidha hakize hadire watahdihi alhadaya, mara zingine kumpeke hadia, kumpeke hadia mudaina zo furaha, kumpeke hadia mudaina kuhuzunato kuhuzunata naye. Hiyo ndiyo lamna ya mkirima, hiyo ndiyo nakichiwaso Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadire nanko Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chigawali cha tatu cha kanda dile, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri, muntu hamumamino mujitu hamino siku ya kiyama, falyaqul khairan, natemke jawabu za khairi au liyasmut na mamali. Chigawali cha pili cha hadithi hii hadi wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, muntu uje humamino mujitu hamino siku ya kiyama, falyukrim jarahu, naondoke na mkirime jiraniye. Chigawali cha tatu cha hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndicho cha akhiri hadiri wa man kana yu'minu billahi, na uje muntu humamino mujitu na konyeshowa ifunganishizana imani ifunganishana za akhira, zintu hizi kwazo ni zintu muhimu zaidi. Imani ya maadamu ni chintu china uthamani nkulu zaidi na janna ya mujitu akhira uko kwa kupata liwani ni chintu china uthamani shukuru chondoka uko chiwawe na kangamiza na hapa nakhtoa imani ni khatari, ni khatari nkulu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa man kana yu'minu billahi, chiwawe hapa duniani mamina mujitu kakalaku wal yawmil akhiri, na oko chiwawe na kamina kwa iko siku ya kiyama itaksima mowa itaksabata noa fanyizo zema takulipo zema taktulo jannani fanyizo ziwovu takpeko muloni. Hadire falyukrim dhaifahu, namkirime martie. Marti huwa nazilu bika, muntu takuondoko takishikilo kako, takishikilo inawe katika safari inawe nazo dharura zake kake muchintu ile ishikilile lazi katika numbai uko katika numbani kako na kambilowa na kuondoka kirima marti min akhlaqi lanbiyai wassalihina, ni karka khuluq, ni karka tabia sura za mitume wa pisilo na watu wema wote wanayosifa kuwawo wakirima marti zao. Hadiri wa adabu lislami, na karka adabu sura za Islamu. Wa kana Nabiyullahi Ibrahim alkhalil, Nabiyullahi Ibrahim na kambilowa waliko yukanna aba dhaifani, waliko chivilowa baba ya marti. Wakana yamshi almail walmailaini, chinendra safari maana chinendra kule waichenda fi talabi dhaifi, waina mera marti kuya kuja naye waliko chiwowa ba waliko adaye tachija yepeke chilandilani chenda chimera muntu chiya shikaranta kuja naye nakabilona marti mudai hingira nyumbani hingira na baraka na riziki ze huyo na mudai hulawo hulawa mujitu huwa ghafirila wenye numba huwatila baraka katika numba yao na muntu marti ni marti, ndio ziko kauli za Chaarabu wadani almusafiru maskinun walau kana sultan, muntu msafiri ni maskini hata kao kama ni sultani. Mathali ile kako shikilile kila chintu ni yawe tampo khadir khabarero mpikira kuja fulani Lero mi lazima nilazami master bedroom, lazima mfanye ye ni marti, ni marti ndila haisi hamisi muntu yani kila chintu kake waliko chitetemesha lijumba ye kila chintu, lakini hapa ni marti kisa usulowa kuwawe na mkirima. Lakini muhimu kiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada adhiyafatu thalathatu ayamin, umarti ni siku tatu, baada ya siku tatu ni sadaka. Na kambilowa sondoke mdiba muntu nduwo islamu baada ya siku tatu. Kendra mina kenda miezi mitatu skola sifunzila na kenda kanta hapo miezi mitatu nikambuja nikamuna nikafurani nikafurani nikamenzawa kanata wakati mingi siwo sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire dhiyafa ni siku tatu muntu kuondoka na kenda siku tatu. Nikambiliwa faida niniyo yambaghi lidhaifi alla yazida fi iqamatihi ala thalathati ayamin, uje muntu marti nasulokhpendowa na kesho ke mudaita kuyo kwayo nakhfurahowa sizide siku tatu. Hadire chiza miushka la ilaha illallah nakuya takuchiliba ya akhi wiki tatu ne ukaranto oyo hawabukiba haenriba hafanyiba huya na mijana yote huyo apata mala kulalowa tako hizo zote skiri hoa omenewe na furahi mudawe na kuyo na isikitike mudawe na kuondoko na wiye na furaho. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam rebere hadiye la yahillu lirajulin muslimin, siwo halali siwo barabara siwo sawa muntu islamu an yuqima inda akhihi hatta yu'thimahu, kuondoka kanatakanduwe mpaka mtia katika madhambi, mpaka kumtia katika madhambi ambila ya Rasulullah mtilai katika madhambi kwaye nakhkalanta tu nakhkalanta nakhkalanta hakabili chintu hafanyi ije uko tu anawe nakudiba mathari vechenda numba ningi ni numba mitana mitatu jenazo numba ankuru mathari numba mubli na mukewe baba na mama takuraro wako wanashke hurara mbali yao. Mtume wa sallam de wanashke miaka 10 wala wanganyene silali pamoja wanashke na wembili rebele. Mtume wa sallam wanashke takureza mbali yao wabjana wabjana wemenewe nayo takureza mbali yao mtana wao isa tena we ile mara mathali ni siku mbili tatu watakistahmila wajabjana takureza anti barzani watakingizo wawe kila chintu, lakini chondoka shikaranta wiki sita miezi miwili miezi mitatu eneo na kuathiri kwa jisio wewe semi jana yo na ijezo kila chintu habumoi. Mtume sallallahu alaihi wasallam takuondoka mtila menewe katika dhambi takhudirifa takunaha keshoke takhukodha na mkewe na mbliwe takuwa na kulana jisayo au hawaendriba jisiba nini kurba na shida hiyo siwo jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam shfaramiro na kambilowa ichiwayo muntu nakenda karkasturo ni chimui chihaba takumahala maresturanti mahala ya kujoa takuma hoteli ya karantoa huwa ni wajibu wanazuoni na kwa dolero kuwawe na kuondoka na mtara mtu oyo marti karanta nawe kumlisha mnangala kadra siku hizo chimaliza. Lakini nakambilowa chiwayo iko mui mkuru chimaliza ziko hoteli za kujoa ziko hoteli za kulaloa kwa aina kuya na mlemela muntu wakati o wote kila chintu wanaziona disuo barabara takuondoka mtramenziwo karka dhikhi karka adibu karka ije takdhihirishiriza kwa aina kuije, lakini takufuraho wanayo kwa ona mlalanti ama wimbili na wanashike tila pamoi kila chintu huona kuathirika sio barabara. Lazima maadamu kutumikira hikma na akhiri chawe sura kienda mahala enda itale hoteli taratibu karantile mahala takuja tamkini uni ahlio enda fanya ziara enda mziarate ama enda mbele siku mbili tatu nini kila chintu tawe barata dari kila chintu chawe na sura kikarantile baka mimi holiday wakati mingi ondoka degesha ruhuyo nidhamisha ruhuyo wanazo nafasi hiyo kila chintu enda iko mahala bas fanyiza zo takdara tara numba sikizi ziko furnished apartment numba mitana mitatu wena wana na mubli utakuta khindibo takhpika papo takijira papo isterehani udirifowi tunakulomba tunakudiba tunakuatira ni muhimu. Lakini kenda mathali muntu zijana ziwili wetakena watano watano nango takuya nao takaranta nao hapo takuije haikuhusi chintu ba habumoi siwo jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kichibarsho isa faida katika hadithi hii tutapata faida gani? Wujubu ikrami aljari, ni wajibu mtu kuondoka kumkirima jiranie Kuhafidha haki za menziwe bikafi ladha muhimu ya kandra tasawe mtendera zema mbele wene mrebelezi wovuzo simkomezi wovuzo wana wasimdibe misabti mimuzika mijawabu minini kila chitu jirani usimdibe. Wabadhli lmarufi na kuondoka kumtendera wema, kumsaida kahaba kaningi kakauli sura na kila chintu. Ya pili hadithi hii faida na kichibarsha kwa muntu islamu ni kuwa ni wajibu iluke kuondoka kirima martie velero ni marti na mkirima oyo kesho nawe takuwa marti chenda kake takukirima mara mia itakuleta mahaba itakuleto yingine atahdhiru min afati lisani. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakishtahadharisha zaidi na maafa ya elimu huleto kwawe limilo na kila tatu na kenda tu na kenda litakhutira katika taharuka. Wa wujubu sukuti, mara zingine ni wajibu muntu kuwaina kumamala illa fi khairin, illa katika jabu ya khairi kodha chiza mamala mdhukure mujitu takpata thawabu. Wa fi lhadithi, katika hadithi hii alhathu ala takhalluqi bimakarimi lakhlaqi, na muntu kuondoka khpambaruhuye na akhlaqi zije sura sura kudora limile kwawe nakpenda jiranizo nakpenda martizo na kichibarsho na kambiloa hadha alkhisalu hizi maana akhlaqi kama hizi zintu zidhukurila min shu'b limani, ni karka jigawari karka zigawari za imani. Fa inna dina alislami, dini ya islamu dinu lulfati, ni dini ya khpendanoa qalbi shikamana pendana, wataqarubi kurubianoa kwa watu wanakuwa chintu chimoi, so jirani na jirani makaumba pile wakodhi hapana ni salamu au rehmani, wallahi takosa radhi za mujitu ni khatari. Wataarufi, watu kiwana hali kiwana dibu nayoni kuondoka kwawe nakhsaidana huwa mtakpata radhi za mujitu tangitila baraka insha Allah. Hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam chaondoka shitumira ni wasia muhimu itakichifaa hapa duniani na akhira. Mujitu nashfanya karka min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.